Naam, e bwana, kuna neno la Kiingereza linaitwa obsession. Neno hili maana yake ni kwamba yani mtu unafikiria sana kitu kupitiliza kiasi kwamba hakuna kingine ambacho unafanya zaidi ya hilo swala ambalo unalifikiria mara kwa mara. So hiyo inaitwa obsession. Ukisikia kwamba mtu fulani yuko obsessed na jambo fulani, it means kwamba akiamka asubuhi analifikiria, akiwa anatembea, akiwa anaumwa, akiwa anafanya kila anachofanya lazima afikirie hicho kitu, kwa anakuwa yuko obsessed. Sasa hiki ndo kitu ambacho kinaonekana kwa msanii kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la WILLY POUL. Huyu WILLY POUL bwana yuko obsessed na DIAMOND PLATNUMZ, na ndio maana wadau wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba WILLY POUL kila kitu ambacho anakifanya bwana ni kwamba anamkopi DIAMOND, na amekuwa akifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini pia nadhani atakuwa labda alishawahi kujaribu kumuomba kolabo na DIAMOND akachomoa, kwa sababu DIAMOND huwaga afanyagi kolabo tu na kila mtu. Mm. Na hata hivyo actually ukiangalia DIAMOND hajawahi, nadhani sidhani kama amesha, okay, yeah, of course ameshawahi kufanyaga kazi na Akothee, na Akothee yuko na pesa, kwa hiyo Akothee obviously atakuwa amemlipa pesa nyingi sana DIAMOND, ndio maana akakubaliki kufanya naye kazi kitambo hicho kama miaka 4 au 6 iliyopita. Na ni kitambo hicho by the way, DIAMOND alikuwa ana pesa lakini sio kama sasa hivi. Umeona? Sasa jambo ambalo limehappen bwana ni kwamba DIAMOND baada ya hayo yote ni kwamba tumekuja kushuhudia kwamba jamaa huyu WILLY POUL akaja akafanya fujo. Nadhani issue ya fujo ambazo alizifanya katika show ya DIAMOND kila mtu anajua. Kwa hiyo kuna watu kama wakina Cassypool akaweka wazi kwamba WILLY POUL alikuwa anamkubali sana DIAMOND kupitiliza kiasi kwamba alikuwa anamuiga kila anachofanya na hata jina lake anajiita WILLY POUL Msafi. Umeona? Amekuwa akinyoa akipaka bleach kama DIAMOND kipindi kile ambacho ndo anatoboa. Umeona? Na vitu vingi sana amekuwa akivikopi kwa DIAMOND. Na hata hivyo DIAMOND amekuwa akimpotezea hicho kitu kinamuumiza, huenda ndo maana akafanya yale aliyoyafanya ili mradi tu apate attention, apate kiki, DIAMOND amzungumzie ili naye pia mambo yake yaweze kwenda. Na hicho ndo kitu ambacho kimetokea actually. Sasa baada ya kupata hii kiki ni kwamba WILLY POUL bwana ameamua kutoa ngoma. Ameamua kutoa ngoma ambayo ngoma hii bwana inamuhusu DIAMOND vile vile, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae, waone oh, imekuwaje tena mwenetu kweli anaonekana au ameamua kuonyesha wazi kwamba kweli yuko obsessed na DIAMOND PLATNUMZ. Kwa hivyo basi ni kwamba WILLY POUL bwana ametangaza kuachia ngoma tokea jana, akasema kwamba usiku ataachia ngoma inaitwa Simba. Umeona bwana, Simba by WILLY POUL. Kwa hiyo WILLY POUL bwana ametangaza hivyo kwamba ataachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo la Simba, na tunafahamu kabisa kwamba Simba ndo jina ambalo DIAMOND amekuwa akitumia miaka nenda rudi. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wengi pamoja na page nyingi sana zikawa zimeripoti kuhusiana na habari hiyo ya kijana huyu kuamua kutambulisha nyimbo yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Simba. Sasa hata page za Kenya pia zimekuja kuposti hivyo hivyo. Umeona bwana, kuhusiana na release ya hii ngoma. Baadhi ya Wakenya wamechukia, wameona sasa jamaa mbona kama vile anamhusudu au anamfagilia sana DIAMOND, imekuwaje? Yuko obsessed mno na mchizi, yani kiasi kwamba ameamua kutoa nyimbo ambayo inamhusu DIAMOND tena. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana na ni kitu ambacho kimefanya Wakenya wengi wamekuja kuweka comment kuhusiana na maamuzi ambayo Mkenya mwenzao ameyafanya. Kwa mfano, kuna jamaa hapa anaitwa Director Trevor. Umeona huyu Trevor yeye ameandika kwamba what's really wrong with you brother Willy. Kuna mtu huyu Trevor amekuja kumuuliza WILLY POUL kwamba una matatizo gani? Akaendelea kusema kwamba everything was going well. Kwamba kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri until now, mpaka hapo alipotangaza kuachia hiyo ngoma ambayo inaitwa Simba. Umeona? Akasema kwamba when that song goes live tonight you will automatically lose the trust and love of Kenyans. Yani hiyo ngoma ikitoka tu usiku, yani WILLY POUL akitoa hiyo ngoma tu tayari automatically atapoteza upendo na uaminifu wa Wakenya. Yani Wakenya hawatompenda tena wala hawatomwamini. Kenyans had sacrificed so much to give you love. Honestly, how hard it is to understand the showbiz and play along. My brother, you have messed up. You have brought down an entire revolution to nothing more than a meme clout chase.
Umeona, ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani hii revolution yote ambayo amehangaika nayo kuitengeneza, kiki yote ataiharibu iwapo tu kama akitoa wimbo ambao unaitwa Simba. Umeona bwana? Kwa hiyo huu wimbo utakuwa ameutunga ndani ya siku 2, lazima utakuwa ni trash. Umeona? Lakini pia vile vile unatoaje tena ngoma kama vile ya kumshobokea mchizi wakati wewe ulishatengeneza mazingira mazuri kabisa ya Wakenya walikuwa wako nyuma yako? Lakini akitoa ile ngoma tu, kuna jamaa huyu director Trevor amesema kwamba atakuwa ameshapoteza kila kitu, Wakenya hawatomheshimu wala hawatompenda, yani watammind. Umeona bwana, actually tayari kuna Wakenya wengi tu wameshaanza kumuonyesha kwamba mwanangu, wewe sio mkali hivyo, tunakusupport kwa sababu wewe ni Mkenya mwenzetu. That's it. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Kenyan Prince amesema kwamba bwana, mwambie hatuto kudefend tena ngoma zake, ni vile tu yeye ni Mkenya. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba mwambie hatukuwa tukidefend ngoma zake, ni vile tu yeye ni Mkenya. Umeona? Kwa hapa kuna mtu hapa Mkenya huyu anaitwa Kenyan Prince ameandika hivyo kwamba anatakiwa apate ujumbe kwamba hawapendi ngoma zake, ila tu wanamsupport kwa vile ni Mkenya mwenzao against Diamond ambaye alikuwa ni Mtanzania. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu anasema bwana, nikisema Simba mnasema comment Simba. Umeona, kuna mtu amesema kwamba bwana, imagine mpaka kukompiti na Simba. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kumbe WILLY POUL alikuwa anatafuta clout, alikuwa anatafuta clout. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa Mkenya mwingine huyu anaitwa Culture 808 ameandika kwamba hii ni ufala. We are out. Yani sisi tunajitoa tena kwako, hatujitoi tena kwako. You are embarrassing us. You are embarrassing the whole industry now. Was this necessary? Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kwamba unatutia aibu na unatia aibu industry nzima. Hii kweli ilikuwa na ulazima kufanya? Umeona bwana. Kwa kifupi tu ni kwamba jamaa ameharibu. Yaani kutaka kutoa nyimbo ambayo inakwenda kwa jina hilo la Simba, Wakenya wameshamuona jamaa mieyusho, wamemkataa. Hii ni mara ya tatu au ya nne sasa hivi wanamkataa mchizi kwa sababu ya vitu kama hivi. Umeona bwana eh? Yaani hivi vitu ambavyo anataka kufanya hivi vinazidi kumshusha brand, na mpaka sasa hivi watu wameshaanza kumuona mieyusho na wamemweka wazi kabisa kwamba asija akafikiria kwamba eti labda watu wanamsapoti kwa sababu ya ngoma zake labda ni kali au wanazikubali. Hapana, ni kwamba hawa jamaa bwana wa Kenya wamemweka wazi, wamemchana kwamba yani wanamsapoti kwa sababu tu ni Mkenya. Kipindi kile alivyoonewa, alivyoonekana kwamba amepigwa na mabouncer na nini, kisa Diamond. Kwa hiyo walikuwa wanamsapoti kwa sababu ni Mkenya na sio kwamba labda yeye ni msanii noma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo unazungumziaje hii issue ya maamuzi ya WILLY POUL kutoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Simba? Baada ya kupata hii kiki ameamua atoe ngoma ambayo inaitwa Simba. Unahisi kwamba ni kitu sahihi kufanya au amejichanganya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.